Ya kupata huduma sawa na wengine licha ya mwonekano wao wa kimaumbile. Watu wenye ulemavu mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi wamejitokeza kuelezea changamoto wanazozipitia wakisaka huduma hizo muhimu, ila mara nyingi hakuna anayeangazia changamoto zao. Mwanahabari wetu Eric Kiplimo alizungumza nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mtu mwenye ulemavu wa aina yoyote mwilini mwake, awe aliyezaliwa nao au aliupata kwa njia fulani, anahitaji kupewa nafasi sawa ya huduma kama yeyote yule. Imebainika kuwa idadi kubwa ya watu wenye ulemavu kila siku hukumbana na changamoto si haba kila wanapojaribu kutafuta huduma mbalimbali, ziwe za afya, ajira au hata za elimu. Kulingana nao, gharama ya afya iko juu mno ikilinganishwa na mahitaji na kipato chao cha kila siku.
We have a Social Health Authority, and Social Health Authority haijakuhusia sana mambo ya disability. So tungetaka serikali at least iweze kupea changamoto, kupea kipaumbele wanaoishi na ulemavu, at least they cushion or they subsidize mambo na health. At least health ikue affordable to them. You find a person with disability, like I myself, niko na children and sina pa kutegemea, and I have to pay each and every day, each and every month 600, na sina pa kupata hizo pesa. You know, it's a challenge also to those mothers, the caregivers and also persons with disability.
Wanalalamikia pia kubaguliwa wakati wa ugavi wa zabuni au nafasi za ajira licha ya wao kuwa na ujuzi na elimu ya kutosha.
Serikali ya Nandi County wako na tenders mingi ya PWDs, lakini ni ile tu hali wametuweka kando kidogo, so inabidi watu tengee tenders ili tusaidie kama walemavu ya Nandi County, kwa sababu unaweza pata kwamba tuko na watu ambao wameregister makampuni ambaye they are supposed to be getting the tenders, but inafika mahali tenders hizo inachukuliwa na watu ambaye wako na uwezo ya kutembea vizuri, so unapata kwamba tenders hizo haifikii walemavu vizuri.
There is a huge gap for person with disability in terms of employment in national government and also in county government. We people with disability, we are well learned, we have knowledge, we have skills. Our request is only one. We need 5% representation in all sectors, including the county level and national level. If you employ a person with disability, you promote dignity, you promote dependency.
Aidha, wanatoa wito kwa idara husika kuharakisha mchakato wa sheria inayowatetea watu wenye ulemavu nchini, yani PWD's Policy Framework, huku wakitoa wito wa uhamasisho dhidi ya unyanyapaa miongoni mwa watu wenye ulemavu.
I'm a person who is able differently. My request to the government is that they should fast track kwanza the implementation of the 2025 disability policy, because as PWDs we feel like we are lagging behind in terms of the implementation of that, because that policy framework, it is a good policy. We would like to urge the relevant government bodies, be it the ministries, be it the state departments, to fast track the implementation of all of this disability law.
Wito wao sasa ni kwa serikali na wanajamii kwamba wapewe nafasi sawa kama wale wengine. Eric Kiplimo, TV47, kaunti ya Nandi.
Tuangazie mengine.